Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari yako ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi zaidi yanayojiri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ndugu mtazamaji, katika video hii nikienda kurudisha na kuletea kunako dirisha dogo la usajili katika klabu ya Simba. Ikumbukwe ndugu mtazamaji, klabu ya Simba inajihusisha na michuano hii ya mabingwa hapa barani Afrika, na zipo timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa. Na Simba Sports Club kuna usajili ambao wanaenda kufanya kuhakikisha kwamba wanaziba yale mapengo yote ambayo tumekuwa tukiyaona, na pia vile vile wao walikuwa wakiyaona na kukidhi yale mahitaji ya kocha kuhakikisha kwamba wanaunyaka ubingwa kunako michuano hii ya mabingwa hapa barani Afrika. Ndugu mtazamaji, klabu hii ya Simba inafanya juu chini kuhakikisha wananasa saini ya beki wa kati wa timu ya taifa ya Zimbabwe ambaye pia vile vile ni captain katika timu hiyo. Ndugu mtazamaji, katika video za nyuma nishawahi kukuambia kwamba Simba Sports Club wataenda kufanya usajili wa beki wa kati na Ibrahim Ame huenda akatolewa kwa mkopo kutoka katika klabu hiyo. Ndugu mtazamaji, taarifa za uhakika ambazo Abdulaziz Vlogs imezipata ni kuwa mabosi wa klabu ya Simba tayari wamefanya mazungumzo na management ya beki huyo wakati kutoka pale Zimbabwe, na kwamba dili hilo sasa limekuwa nono, linaenda kufikia pazuri kuhakikisha kwamba Simba Sports Club wanaweza kumnyaka beki huyo. Ndugu mtazamaji, kabla tujafika mbali, naomba nikunukulie hapa taarifa kutoka katika chanzo ambacho tunaamini kwamba ni cha uhakika. Walikuwa wanasema kwamba wakiwa Zimbabwe, viongozi waliambatana na timu akiwemo kocha walipata fursa ya kutazama mechi mbili za mazoezi ya timu ya taifa ya Zimbabwe inayojiandaa na fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, na Sven akamuona beki huyo na kuvutiwa naye. Akaendelea kusema kwamba na katika kujiridhisha zaidi waliwasiliana na kocha wa timu ya taifa ya Zimbabwe Zdravko aliyewahi kuinoa Simba, ambaye aliwahakikishia kuwa beki huyo ni mzuri na atakuwa msaada mkubwa kwao katika safu ya ulinzi kutokana na uzoefu na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao. Ndugu mtazamaji, na kwa sasa mazungumzo yamefikia pazuri na hakikisha kwamba Simba Sports Club wanaenda kunasa saini ya mchezaji huyo. Je, ndugu mtazamaji, nafahamu kwamba unataka umfahamu kiundani mchezaji huyo kuanzia jina lake na uzoefu wake ameupatia wapi. Ndugu mtazamaji, yote haya utayapata katika video hii, lakini tu kama ni mgeni katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata matukio yote ambayo nitakuwa nikikusogezea. Basi niazimu usikivu wako nguvu na niazime sikio lako niweze kusogezea yale yote ambayo nimekuandalia kunako video hii. Ndugu mtazamaji, beki huyu ambayo Simba Sports Club wanakisha wanaenda kuinasa saini yake anajulikana kwa jina la Petson Jaure. Huyu ni beki wa kati ambaye ni beki hatari sana. Ndugu mtazamaji, nitakuletea data za mchezaji huyu upate kumfahamu kiundani zaidi, ana miaka mingapi, alizaliwa mwaka gani, ameanza kucheza katika klabu gani, na pia quality yake kwa sasa upate kuifahamu, amejihusisha katika michuano gani. Yote hayo utayapata kunako video hii. Lakini ndugu mtazamaji, sasa hapa tukianza kumchambua mchezaji huyu A mpaka Z, tukianza hapa katika data zake za huyu mchezaji, tunaona kwamba tarehe ya kuzaliwa mchezaji huyu alizaliwa Julai 8, 1990, sehemu ambayo alizaliwa ni huko Budiriro. Urefu wa huyu mchezaji ni mita 174, lakini akiwa ni raia wa kule Zimbabwe kama nilivyokwisha kuambia hapo mwanzo. Position anacheza katika nafasi ya defender central back, yani huyu ni beki wa katikati akiwa anatumia mguu wa kushoto, lakini akiwa anatumia mguu wa kulia, lakini klabu ambayo kwa sasa anaichezea ni Buildcon FC, lakini amejiunga katika klabu hiyo Januari 1, 2018 na contract expire. Tunaona hapa hawajatuainishia kwamba contract yake ina expire lini. Basi ndugu mtazamaji, huenda mchezaji huyu kwa sasa hana mkataba, ndio maana Simba Sports Club wanahitaji kuiwahi nafasi hiyo waweze kumtia waweze kunyaka saini ya mchezaji huyo. Ndugu mtazamaji, tukiangalia hapa katika main position mchezaji huyu je, yuko katika position gani? Tunaona hapa anacheza main position ambayo ni Central back, huyu ni beki wa katikati, lakini other position anaweza akacheza katika right back, anaweza akacheza beki wa kulia, lakini pia vile vile beki wa kushoto kama unavyoona hapo katika screen yao. Lakini ndugu mtazamaji, tukiangalia hapa katika market value, mchezaji huyu bei yake inaonekana kwamba inapanda juu kutoka Julai 24, kutoka Julai 29 2014, market value yake imekuwa ikipanda kwa asilimia kubwa, kubwa sana mpaka sasa kama unavyoona hapo katika screen yako. Lakini ndugu mtazamaji, sasa tukiangalia background ya mchezaji huyu, alianza kucheza katika timu gani mpaka kufikia katika timu hii ya Buildcon ya FC. Tunaona kwamba hapa Julai 1, 2010 alianza kucheza katika Dynamos FC Youth, akahamia katika klabu ya Dynamos FC. Lakini Julai 22, 2014 alitoka katika klabu ya Dynamos FC akajiunga na klabu ya U Pretoria mpaka ambapo alidumu pale U Pretoria mpaka Julai 31, 2016 akaondoka katika klabu hiyo ya U Pretoria akajiunga na klabu ya Ngezi Platinum. Na ndugu mtazamaji, hapa katika Ngezi Platinum tunaona aliondoka katika free transfer, alikuwa hana mkataba wote, hivyo akajiunga na klabu ya Buildcon FC ambayo anacheza kwa sasa. Na ndugu mtazamaji, tunaona hapa katika klabu ya Buildcon FC alijiunga mnamo Januari 1, 2018 kama unavyoona hapo katika screen yako. Lakini tukiangalia hapa mchezaji huyu, career ya mchezaji huyu, je, amejihusisha katika ligi gani na gani na gani? Yote hayo utapata hapa. Lakini tukiangalia hapa competition ambazo amezifanya, ligi ambazo amezicheza mchezaji huyu, tunaona amecheza DStv Premiership amecheza mara 48, lakini CAF Champion League amecheza mara 8. Tunaona huyu ni mchezaji mzoefu kwa mchezaji kuweza kucheza michuano hii ya ligi ya CAF amecheza mara 8. Ni mchezaji imara sana. Lakini Telkom Knockout amecheza mara 2, Nedbank Cup amecheza mara 2, PCL Prom amecheza mara 2, hivyo kufikisha kucheza mara 62. Ndugu mtazamaji, hizo ni ligi za huko Zimbabwe ambazo alikuwa anacheza, lakini katika CAF Champions League hii ni ya kote amecheza mara 8, hivyo inaonekana kwamba huyu ni very quality player ambayo Simba Sports Club wanaenda kumnyaka. Na ndugu mtazamaji, huyo ndo beki wakati ambayo Simba Sports Club wanafanya harakati kuhakikisha kwamba wananasa mkataba wa mchezaji huyo, wananasa saini ya mkataba huyo. Tunaona mchezaji huyu ameweza kucheza katika CAF Champions League mara 8. Ni mchezaji ambaye yuko quality ukikompare na wachezaji wengine, kucheza michuano ya CAF kwa mara 8 huwa inakuwa ni nadra sana. Kama nilivyokwisha kuambia ndugu mtazamaji kwamba pale katika beki wakati Simba wanataka wafanye replacement, ndio maana katika video ambazo zilipita nilikuhakikishia kwamba Ibrahim Ame huenda akaondoka katika klabu hiyo. Kumbuke Ibrahim Ame aliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini matunda yake yaliweza kuwa ni hafifu sana. Watu wanapata kile ambacho hawako expect kukipata. Na ndugu mtazamaji, hapa nitakuwa nakusogezea mengi ambayo yatakuwa yakijiri. Kumbuka pia vile vile Simba Sports Club kwa sasa katika michuano ya CAF wamekwisha kumaliza usajili wa mchezaji Tedo Lwanga, japo Tedo Lwanga kwa sasa haruhusiwi kucheza michuano ya VPL, na kwa sasa bado Simba Sports Club hawajapata kibali cha mchezaji huyo kuweza kucheza katika michuano hiyo ya ligi ya kimataifa. Kumbuka juzi CEO Barbara Gonzalez alikuwa akiliongelea hilo, na huenda katika mechi ambayo wanacheza na FC Platinum katika uwanja wa Mkapa huenda wakawa tayari wamepata kibali cha Tedo Lwanga. Tutegemee kumuona Tedo Lwanga uwanjani. Ndugu mtazamaji, basi nikutakie siku njema, lakini pia vivile nikukumbushe kama wewe ni mgeni katika channel hii, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kupata yote yatakayokuwa kujiri. Naomba nikuone katika video nyingine, na asante kwa usikivu wako nguvu. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.